Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, asante sana. Sisi ambao ni wanafunzi wa ulimwengu na malimwengu yake tunajifunza kila siku uchao, na kila mtu kwetu ni mwalimu kwa namna moja ama nyingine, lakini ualimu wako ulikuwa wa aina ya kipekee kabisa. Na kusema kweli, nilikuwa nikitaka kujifunza jambo na nikataka kujifunza kutoka kwako, huwa natenga muda. Ni kwamba natakiwa kumsikiliza profesa na atanipa vitu vingi kuliko nilivyotarajia wakati nauliza jambo hilo. Umenisaidia sana kuhusiana na ufahamu wangu wa mambo mengi. Ni imani yangu kwamba kuondoka kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo hakufanyi kutengeneze uwanda ambao utatukosesha mawasiliano na elimu ambayo tulikuwa tunaipata bila kuja darasani wengine. Naamini utaacha milango yako wazi na tuendelee kujifunza na kuchota kutoka kwako. Lakini la pili lilikuwa la kumkaribisha ndugu yangu Paul Christian Makonda kama waziri kwenye wizara hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Sikuwa nimehesabu siku. Vile vile mambo ya elimu ya Profesa Kabudi, kasema hapa alikuwa naibu waziri wake kwa siku 52. Sikuwahi kulifikiria limekaa hivi. Nimepata faida mpaka mwisho huku. Kwa hivyo umekuwa wizarani hapa kwa siku 52, kwa hiyo huna ugeni. Watu wengi, sura nyingi hapa unazifahamu, majukumu mengi ya wizara tayari unayafahamu, na kwa ninavyokufahamu na ninavyofahamu utendaji na utekelezaji wako wa mipango ulionayo kichwani, naamini kuna kwenda kuwa na amsha amsha ambayo haijawahi kutokea hapa. Kwa hiyo karibu sana, na sisi tuko tayari kupokea maagizo na maelekezo yako na kuyafanyia utekelezaji kama ambavyo utapanga mambo haya yawe. Ningenayo niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea wewe, lakini kwa kumpa nafasi Profesa Kabudi karibu naye pale na kuendelea kutuamini sisi wengine tuendelee kumsaidia kazi kwenye nyanja hizi za habari, utamaduni, sanaa na michezo. Tuko tayari kwa kutoa ushirikiano na tuko tayari kufanya kazi ambayo Mheshimiwa Rais amekusudia tuje kuifanya hapa tulipo mpaka siku tutakapoondoka.